Nilikuwa nimefungulia redio, huu ni ushuhuda wa kwenye redio. Nikawa nasikilia kusema kuna binti mmoja alikuwa anasali kanisa kubwa sana. Hilo kanisa lina watu wengi mno, wanapenzi wapo wengi, waimbaji wapo wengi, yaani hata mchungaji kumjua huyo mtu ni kazi ngumu, hawezi kumjua mmoja mmoja. Akawa analalamika kwa mama yake, mama, pale kanisani watu tupo wengi sana, natamani kufanya kazi ya Mungu lakini nashindwa. Mama yake akamuuliza swali, pale kanisani kitu ambacho hukipendi ni kitu gani? Akasema, mama, ni kazi ya vyoo. Chooni mama, sikupendi chooni, kunanuka, yaani chooni yani ni kuchafu, alafu tupo wengi na ni wazuri sana. Akasema, mwanangu, usifanye kwa ajili ya mtu, fanya kwa ajili ya Mungu. Kama unaona chooni ni kubaya, ni kuchafu, kila siku ya Mungu fanya usafi chooni. Kweli yule binti akalichukua lile la mamake kila siku ya Mungu, na si kwamba ni mtu tu ana gari lake, ila alikuwa bado hajaolewa na miaka 25. Kweli kila siku ya Mungu alikuwa anaenda kufanya usafi chooni. Kuna wakati alikuwa anaelemewa, anatoa shilingi 10,000 kwa siku chooni kuwe kusafi. Hasa kukawa kumetokea kama wanahitaji kuweka mkutano mahali pale, kuna kijana akajitokeza akawaalika watu wa Marekani. Wale watu walivyoalika wakaja pale kanisani. Yule binti hakuwa anahudhuria huku kanisani, ilikuwa ni chooni. Amevaa magloves yake na maebo yake, muda wote yupo chooni, muda wote chooni ni kusafi. Siku ya mwisho mkutano ulivyoisha, wale wazungu wakasimama waliotoka Marekani kushukuru, wakasema, mchungaji, tunashukuru sana, semina yetu imeenda vizuri, mkutano wetu umeenda vizuri. Na nilichopendezewa toka siku ya kwanza ambayo ni siku ya nne mpaka siku hii ni ya siku ya kwanza mpaka siku ya nne, nilikuwa tukienda kule chooni hatujai kukuta kuchafu hata siku moja. Yaani tulikuwa tunatamani tubaki huko huko kwa muda mwingine. Kwa kweli namtaka yule binti ambaye yupo kule chooni anayefanya ile kazi. Kuna binti nilikuwa namuona muda wote yupo kule chooni. Kweli yule binti wakabidi wamtafute aliko, wakamtafuta wakamkuta chooni, kumkweta pale madhabahuni, yupo amevaa magloves yake na maebo yake, kapita pale madhabahuni. Kuna kijana mmoja miongoni mwa wale waliokuja kwenye mkutano akainuka akasema, mchungaji, nahitaji, mimi sina mke, nahitaji huyu binti yako nimuoe niende naye Marekani.
Amina.
Kwa kweli ye mwenyewe alishangaa kwa sababu hakutarajia wala hakuamini kutoka Tanzania niende nikaolewe Marekani kwa kazi ya kufanya safi ya chooni. Kwa kweli mimi niliupokea kwa uzito sana ule ushuhuda, nikasema Mungu aliniambia nifungue ile redio nisikilize.
Amina.
Hapo ndo akawa sio kwamba tunavyotoa huu ushuhuda eti na nyinyi mwende mkafanye usafi chooni. Hapana, kazi za Mungu zipo nyingi za kufanya. Kwa kweli mimi niliupokea sana huo ushuhuda, maana kazi ya Mungu yani sio moja tu, kazi ya Mungu ni nyingi sana.
Amina.
Ni wewe unachosukumwa ndani ya moyo wako fanya. Unapokuwa unajizuia ndipo unazichelewesha baraka zako kuja. Yupo Marekani anakula maisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.